Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa pamoja na mama yetu Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wetu wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, natambua uwepo wenu, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa maspika wastaafu, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa pamoja na Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, natambua uwepo wa makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, bila kuwasahau wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na washukuru sana kwa kunisindikiza na kuja kushuhudia haya yaliyojitokeza leo, pamoja na wengine wote ambao mko hapa. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema. Nilipata fursa ya kusema sana pamoja na hisia zangu siku uliponiteua na kupeleka jina mbele ya bunge tukufu ili kupata uthibitisho. Na baada ya uthibitisho ule nilipata fursa ya kusema machache. Nilizungumza mengi. Inawezekana pia ulikuwa kwenye shughuli mbalimbali. Nilitumia nafasi ile, Mheshimiwa Rais, kukushukuru sana kwa kuendelea kuniamini na kuniteua tena kwa nafasi niliyokuwa naihudumu kwenye ofisi yako kwa miaka 5 iliyopita, kwamba niendelee kuhudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba ya familia yangu, mke wangu yuko hapa, watoto na ndugu, tunakushukuru sana sana sana. Ni imani kubwa ulionyesha kwangu. Mimi jukumu langu ni kutimiza wajibu wangu. Naamini haya ndio matarajio yako kwa kuniteua, na mimi nikuhakikishie nitafanya kazi kwa weledi, nitafanya kazi kwa uaminifu, nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anipe afya, nguvu, uwezo kuniongoza kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Rais, niliwashukuru pia Makamu wa Rais kwa sababu najua anafanya kazi karibu na wewe, anao mchango mkubwa katika kufanya maamuzi mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Nilikushukuru siku ile, leo uko hapa hapa, naomba upokee shukrani zangu. Siku ile nilikupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa pamoja na Makamu wa Rais, ushindi ambao ulitokana na miongozo iliyotokana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini leo hii na tuko pia na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana pia naye kwa kuteuliwa na kuchaguliwa, hasa kuchaguliwa kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Umepata kura nyingi za kishindo, wana Unguja na Pemba wote wamekupigia kura nyingi sana. Hongera sana Mheshimiwa Daktari Shein. Nilitumia nafasi ile pia kuwashukuru wabunge wenzangu ambao leo wamekuja hapa kuja kushuhudia tukio hili. Kuja kwao kunatokana na uthibitisho ambao ulitolewa, ulipeleka jina mbele yao. Na washukuru sana waheshimiwa wabunge tena kwa kuja hapa kuja kuthibitisha haya. Mwenyezi Mungu ni mtu mkubwa sana na sisi sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ni matarajio yetu kwamba wakati wote tunapokuwa kwenye majukumu yetu tutaendelea kutenda yale ambayo Watanzania Wanatarajia. Mimi binafsi naendelea kuwaahidi, kwanza Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yangu, Mheshimiwa Spika kushiriki kikamilifu kwenye shughuli zetu za Bunge, na waheshimiwa wabunge wenzangu kama ambavyo niliwaahidi, bado msimamo wangu ni ule ule, kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia kwa yale ambayo yanawajibu kwenye maeneo yenu. Lakini Mheshimiwa Rais, utaunda baraza la mawaziri muda mfupi ujao. Jukumu langu ni kusimamia majukumu yao na kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa nawe kwenye ofisi yako pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yakishaenezwa na yale yote yaliyokuwepo kwenye hotuba yako ya juzi ambayo imeonyesha dira na mwelekeo wa nini serikali yako iwe katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Jukumu langu ambalo nitaanza nalo pindi baada ya baraza ni kupita kila wizara kuwataka waweke mpango kazi wa majukumu yale yote yaliyoainishwa kwenye ilani na kupitia hotuba yako, ili tuweze kutekeleza na hata tutekeleza yawafikie Watanzania wote huko mpaka kwenye vitongoji. Kwa hilo ndio jukumu langu kubwa ambalo nitalifanya. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa nimeapa hapa, najua ndio majukumu yanaanza hapa hapa. Kupitia hotuba yako ile, liko jambo lisisitiza kwamba anza nalo hilo. Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia naanza nalo baada ya tukio hili. Nitakutana na watendaji wangu wamejipanga, tunaanza kuainisha mifuko yote na kuhakikisha kwamba mifuko hii tunaona uwezekano wa kuiunganisha pamoja ili iweze kuleta manufaa kwa wafanyabiashara wadogo, wakati, na kama mifuko hiyo inawagusa pia wafanyabiashara wakubwa na wajasiriamali wote, basi kila mmoja aweze kunufaika na mifuko hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea kwenye kampeni, wako wenzetu wachache huku wanaweza kujisahau, na tumeona kumeibuka na upandaji wa bei ya saruji kwa gharama kubwa sana ambazo hazikubaliki. Hatuna sababu ya msingi. Serikali yetu miaka mitano iliyopita tumefanya mambo makubwa sana. Tumewezesha miundombinu inaweza kufanya biashara kwa urahisi. Tumefufua mpaka reli Dar es Salaam, Ruvu, Tanga kupitia Segera, Arusha, sasa tuko kule. Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona. Inawezekana walijisahau wakidhani serikali iko kwenye uchaguzi haiwezi kufanya jambo lolote. Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia kwamba nataka nianze na hilo. Na imradi wakuu wa mikoa wako hapa, niwaagize na wao niwape mpaka tarehe 20 saa 4 asubuhi. Kila mmoja aende palipo na kiwanda, palipo na mawakala wa saruji, waangalie ni kwa nini bei ya saruji imepanda kutoka bei ya kawaida na ongezeko la zaidi ya shilingi 3,000 4,000 bila sababu yoyote ile, wakati serikali haijaongeza hata kodi. Miundombinu ipo, waliotaka gesi tumewapelekea, wananunua makaa ya mawe yako mengi, klinka inapatikana, leba ni ile ile. Sasa bei imepanda kwa kiasi hicho. Tunahitaji maelezo ya kwa nini bei ya saruji imepanda kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Rais, naanza na hilo. Mheshimiwa Rais, pamoja na haya, mimi hapa sikuwa na jambo kubwa sana kwa sababu muda mwingi niliutumia wakati ule kukushukuru. Nirudie tena kama ambavyo mawaziri wenzangu wamekuja hapa na kusema, kwanza niwapongeze kwa kuteuliwa. Naamini kazi zenu ziko wazi, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendelea kuwateua, na mimi nitawapa ushirikiano wa dhati na tutasimamia yale yote mlioyatamka hapa ndani ya wizara zenu pamoja na hao watakaokuja ndani ya wizara zao, bila kusahau familia yangu. Mama Majaliwa yuko hapa na watoto na familia. Nawashukuru sana kwa ushirikiano mnaonipa. Naamini katika kipindi hiki ambacho tunahitaji kuwa na mafanikio makubwa zaidi,